Karibu msikilizaji katika simulizi fupi inayokwenda kwa jina la Karatasi yenye Ujumbe Mzito. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii anaitwa Stephano Mwaimu, anayepatikana kwa namba 0652 740379. Lakini simulizi hii imesimuliwa kwako nami msimulizi nguri hapa nchini, naitwa Peter Marlesa. Karibu. Ilikuwa yapata saa 2:30 usiku. Usafiri ulikuwa tabu sana. Nililazimika kuhangaika huko na kule bila mafanikio yoyote. Kila gari lililokuja eneo lile lilikuwa limejaa. Niliendelea kuvumilia huku muda nao ukizidi kwenda. Muda mchache baadaye lilikuja gari aina ya Costa likiwa halina abiria hata mmoja ndani. Hapo ndipo vurugu zikaanza, kwani hakujulikana mzee wala mama wala mjamzito. Kila mmoja alitamani yeye awe wa kwanza kuingia kwenye gari ili aweze kupata siti, huku baadhi ya wanaume wakigeuza madirisha kuwa milango. Sikutaka kusukumana pale mlangoni kwa sababu jiji la Dar es Salaam nalifahamu vizuri, kwani kwenye mkusanyiko wa watu wengi hawakosi vibaka. Sikutaka siti, nilichokiomba kwa Mwenyezi Mungu niweze kufika salama. Nikiwa bado nimesimama pale pale, ghafla simu yangu ikaita. Nilipoitazama ikawa ni ya Catherine mke wangu. Sikutaka kupokea simu yake. Nilitambua wazi kuwa tusingeweza kuelewana kutokana na kelele zilizopo maeneo yale. Nilichokiwaza kwenye akili yangu ndicho nilichokifanya. Simu yangu iliita takriban mara mbili bila ya kupokea. Dakika chache nilifanikiwa kupanda kwenye gari. Sikuweza kutoa simu kutokana na mbanano wa kwenye gari. Mpaka nitakapoweza kupata nafasi niweze kuingiza mkono mfukoni ili nitoe simu yangu, lakini haikuwa rahisi kama nilivyodhani. Abiria wakashuka njiani walikuwa wachache sana. Kutoka Makumbusho mpaka tulipofika kituo cha Afrikana walishuka abiria wawili tu. Dakika chache gari lilifika maeneo ya Tegeta, kituo ambacho nusu ya abiria waliokuwemo kwenye gari walishuka kituoni hapo, na mimi nikiwa mmoja wapo. Nilichukua simu yangu na kuangalia saa, ilikuwa ni saa 4 kasoro. Sikuwa na la kufanya zaidi ya kumpigia simu mke wangu, ila cha kushangaza simu yake iliita bila kupokelewa. Nilitambua wazi kuwa atakuwa amechoka sana kutokana na shughuli za nyumbani, hivyo kwa muda ule atakuwa amejipumzisha. Ilinilazimu nitembee kuelekea nyumbani, kwani binadamu tunatofautiana mida ya kazi. Sisi tukipumzika, wengine wanafanya kazi. Nilihofia vibaka ambao walikuwa wametanda kwenye vichochoro. Nilijikaza kiume, huku kila nikipiga hatua tatu nageuka nyuma nikihofia usalama wangu. Baada ya masaa kadhaa niliwasili kwenye nyumba ambayo nilikuwa nimepanga. Niliita dirishani bila mafanikio yoyote. Ndipo nilipochukua uamuzi wa kuwasha tochi iliyokuwa kwenye simu yangu. Cha kushangaza, kitanda kilikuwa cheupe, yani hakuna mtu. Sasa Mama Sofia amekwenda wapi usiku huu? Ni maswali niliyojiuliza. Nilisogea mpaka mlangoni na nilipogusa kitasa cha mlango ukafunguka. Nilijipa matumaini kuwa yupo maeneo yale yale. Niliingia ndani nikashtuka. Baada ya kuwasha taa, niliona mabadiliko chumbani kwangu. Baadhi ya vitu vilikuwa vimepungua, na nilipojaribu kuangaza huko na kule, niliona karatasi nyeupe ikiwa imekaa juu ya meza, huku ikiwa imekandamizwa na peni. Nilisogea mpaka mezani na kuchukua ile karatasi na kuigeuza. Nilikutana na ujumbe mzito ambao niliutazama kisha nikasoma kama ulivyoandikwa. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitaweza kutanguliza shukrani zangu kwako. Umenisaidia sana. Nilikuwa mgeni jiji la Dar es Salaam.
Naomba nikwambie ukweli kwamba nina mpenzi wangu, nilikuwa naye kwenye mahusiano bila wewe kufahamu. Nilishituka na miguu yangu ikafa ganzi na ikaanza kutetemeka. Niliamua kukaa kitandani ili niendelee kusoma ule ujumbe nilioachiwa na Catherine. Niliendelea kusoma huku mapigo yangu ya moyo yakiwa yanakwenda mbio. Ujumbe uliendelea kusema, nilianzisha mahusiano na wewe ili niweze kuishi hapa jijini baada ya Samueli kukamatwa na polisi na kuhukumiwa kifungo cha miaka 3. Sikuwa na ndugu wala rafiki, kwani nilikuwa nina wiki moja tu tangu nitoke kijijini. Samueli alitumikia kifungo cha miaka 3 huku akiniacha na kiumbe chake tumboni. Hivyo napenda kukwambia kuwa huyu mtoto niliye naye sio damu yako. Nilishusha pumzi sekunde chache. Shati langu lilikuwa limeloa jasho, koo langu lilikauka. Nilisogelea ndoo ya maji na kunywa maji ya kutosha na kurudi tena kitandani na kuendelea kusoma ujumbe ule. Ujumbe uliendelea kusema, sikutaka kukwambia ukweli na najua usingeweza kulea mimba ya mwanaume mwenzako. Samahani sana Stephano. Na uandika ujumbe huku matone ya machozi yakiwa yanadondoka kwenye karatasi yangu. Haukuwahi kunitendea ubaya wa aina yoyote. Ulinipenda kama mkeo, ulikuwa mwaminifu kwangu, ila mimi sikuwa mwaminifu kwako. Nimeamua kukupunguzia majukumu, kwani kila kukicha ulikuwa unawaza mimi na mwanangu, na tena uliwaza tutakula nini na tutavaa nini. Ulikuwa baba mwenye kujali familia. Naweza kukwambia mimi na Sofia tunaishi na virusi vya ukimwi. Nilijikuta natokwa na machozi kama mtoto mdogo. Sikuweza kuvumilia hata kidogo. Nikaiangalia tena ile karatasi niliyokuwa nimeshikilia kwa mkono wangu wa kushoto. Baada ya kulia sana, nilifuta machozi na kuendelea kusoma karatasi ile yenye ujumbe mzito. Ujumbe uliendelea kusema, maambukizi hayo ya virusi vya ukimwi niliyapata nikiwa na Samueli ambaye juzi ametoka kumaliza kifungo chake cha miaka 3. Najua ulinichagua niwe mke wako, lakini haukuwa moyo wangu. Najua karatasi hii utaisoma huku ukiwa na maumivu ndani ya moyo wako. Moyo wangu unaniuma sana, kwani msaada wako kwangu umekuingiza kwenye matatizo makubwa. Moyo wangu unaniuma sana, ila ningewezaje kuishi Dar es Salaam bila mwenyeji? Nisamehe sana. Wako mpendwa Catherine. Lo, nilipomaliza kusoma karatasi ile nilikumbuka nilivyokutana na Catherine stendi ya daradara akiwa ameshikilia kanda mbili mkononi, siku ambayo aliniomba shilingi 1000 ili aweze kupata chakula, huku akinisihi sana, kaka nisaidie, sijara tangu jana, naomba nisaidie kaka yangu. Sauti yake ya upole iliingia masikioni mwangu ikanishawishi nimuulize maswali. Siku hiyo ndiyo aliyoniambia kuwa ametelekezwa baada ya kuambiwa aje mjini kufanya kazi za ndani. Niliingiwa na moyo wa huruma, nikajikuta namsaidia. Siku chache akajikuta anaingia kwenye mahusiano ya mapenzi na mimi, tukawa tunaishi kama mke na mume. Sikuwa na cha kuongea, nilifuta machozi kama kulia nililia mpaka macho yakavimba. Nikaukumbuka usemi unaosema, tenda wema nenda zako. Sasa na mimi naondoka na maambukizi ya ukimwi, maambukizi aliyonipa ikiwa ndiyo shukurani yake kwangu. Simulizi hii maridhawa inayokwenda kwa jina la Karatasi yenye Ujumbe Mzito imetungwa na Stephano Mwaimu anayepatikana kwa mawasiliano 0715 29 39 71. Lakini imesimuliwa kwako nami msimulizi nguri hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa mawasiliano kwa nambari zifuatazo: 0787 85 84 59 au kwa namba ya WhatsApp 0763 0602 11 au kwa barua pepe juniormarlesa@gmail.com au mwanamteule@yahoo.com. Asante na kwaheri.